Tuko full shishi girl.
Nakuomba uingie Romi pale.
Si wao ni top 10. Na wazima watoto wa Bongo
One more time hapo.
wanabaki
Ray Jones. Ray.
wameshanichokoza na siwapi nafasi, ni ngoma juu ya ngoma. Sitoi tena chance mpaka waseme basi, shishi baby ni noma. Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika.
Yeah. Shishi atakata keki, atakulisha wewe wa kwanza. Baada subiri nini tena? Tunataka kusubiri
Sasa natakiwa niseme ukweli.
wa nini tena?
Koje umenibana.
Okay.
Naomba nika.
DJ Sweet Ready kokote ulipo, drop it, ngoma ya kumtindikeza Shishi Toilet. Asante sana DJ Sweet Lady, leo una kazi ngumu sana ambayo unatakiwa kuiendesha. Haya ni mazingira ya Bongo Flava. Mzee wangu, mambo yenu ya trend ya nini, simu acha wabento vipi? Haya, kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema hapa. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki. Kuna wawili watatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wewe tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki. Naomba mnikabidhi mzigo wangu kwanza kabla ya keki. Kuna kitu kidogo namwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Kabla
Tukio. Bana, tukio design kama kuna tukio hivi.
ndio, kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba tujue kabisa Sheikh, huu mzigo unatoka kwa nani?
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hawa jamaa wanaitwa Sabena Jewelers.
Muhusika wa kukabidhi mzigo.
Right?
Na certificate. Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, subiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya jomba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani wewe soma?
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani wewe?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
He's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
Expense.
Afu nikishapata vikopo kama hivi na kwanza mjumbe.
Naomba unishikie mic afu moja.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki. Ndio maana nikasema hili niombe.
Songa hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio Hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Baba ni wewe.
Mungu wangu.
Vitu. Mambo ni live.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Wewe.
Nang'ang'ania hii jamani. Muda wako umeisha.
Uchebe alishindilia.
Yeah. Will you marry me baby?
Wewe usimalize hivi vitu.
Ibari.
Kwani bado unayataka mauzo?
Maliza ndo niinuke.
Ngoja basi. Kwani kuna let me tell.
Kule kule njia moja.
Bwana shughuli imeisha hii.
Oya!
Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele vingi sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Jamani, Kino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe, jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Yes. Inamaanisha kwamba ametoka kwenye mahusiano ambayo hakutegemea kama angeweza kuyabadilisha. Sisi tunakuomba urudi hapa kwa sababu tunatakiwa kukata keki. Amefikiwa watazamaji na wapenzi wa burudani na watu ambao mnafuatilia tukio hili hapa. Ilikuwa ni time ya kukata keki, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, Shishi amevuliwa pete ambayo alikuwa amevalishwa na mpenzi wake au mumewe Uchebe, na amevalishwa pete mpya na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Romi. Na hizi keki kama mnavyoona hazijakatwa, mimi nasimama kama MC tu. Shishi ameshindwa kusimama hapa kwa sababu mabadiliko ambayo yametokea time hii hapa, imebidi tumpeleke kwenye sehemu ambayo anaweza kupumzika, kama inawezekana, baadaye tuendelea na zoezi.